Kwa lengo hilo shemu.
Ina maana wewe kugundua muda wote ule? Nahitaji penzi kutoka kwako.
Shemu, huwezi kubadilisha uamuzi bwana.
Hataelewa. Njoo tulale. Mbona muoga? Ataona.
Kaka, unisamehe kaka, sio mimi kaka. Sio mimi kaka.
Unajua wewe umekuwa mvivu sana.
Mama.
Wa kiume.
Sawa. Sawa kaka. Simsahau mtu hapa. Yaani nyinyi wote ndugu zangu mtawakumbuka sana. Sawa?
Dia, nimefurahi kunitoa out na wenzangu. Kuna dada Tina, Bimkeka.
Sema kweli umefurahi.
Nimefurahi sana sana.
Mimi pia napenda kufurahi ili.
Hata mimi pia shemeji nimeshukuru kabisa.
Sema kweli. Jamani, hii vitu vidogo tu.
Na mimi pia
Nimeahidi kwamba kuwatoa hapa na zaidi ya hapa.
Nimefurahi sana shemeji.
Unaonaje mazingira hapa?
Nimefurahishwa nayo.
Sema Bimkeka.
mimi ndo sisemi.
Sema kweli.
Ukizingatia mazingira yenyewe sijaifika. Nimefurahi mazingira mazuri.
Ndio.
Nimefurahi shemeji.
Ah, usijali.
Mpango nilionao sasa hivi ni wa kukuza ofisi iwe kubwa zaidi.
Kweli saizi ofisi inanifurahisha.
Kaa ukijua, angalia ofisi za wenzetu.
Hilo lisikutie shaka. Na kwa uwezo nilionao sasa, nataka niweke kampuni Tanzania nzima wanitambue, nikutekelezee yale yote.
Furahi sana.
Unanielewa?
Hanusu mimi mpenzi wangu nimekuja naye kwenye starehe kuniambia hanusu, unanichukulia hivi.
Wako wewe.
Mimi ni mpenzi wako wewe. Mimi ni mpenzi wako.
Sikiliza wewe, usiniletee ujinga. Unanielewa? Mimi ni mtu mwenye pesa zangu, huwezi kunisumbua hata kidogo.
Mimi huwezi ukanitia kitu chochote, unaweza nikakuchafua muda wote.
Bloody bastard. Mimi ni mtu mwenye pesa zangu. Kijana kama wewe, subutu. Huwezi kunisumbua.
Pesa zako haziwezi zikanibabaisha mimi.
Dia, tulia.
Mpenzi wako mjinga sana, mimi ningemwadhibu siku ile.
Ah, yule pale alikuwa ananing'ang'ania kama mimi simpendi.
Eti eh?
Eh,
Kwa hiyo unaniahidi nini mimi?
Mimi nakuahidi sitokuja kukusaliti tena katika maisha yangu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana tena sana mpenzi wangu. Na siamini kama kweli hivi sasa tunaanza maisha mimi na wewe.
Usihofu kwa hilo, nitakuwa pamoja na wewe kwenye shida na raha mpaka pale Mungu atakapotuchukua.
Ndio. Nashukuru sana. Japo kweli unayoyaongea yanatoka moyoni.
Natoka moyoni ndio.
Asante sana. Hakika wewe ndio utakaye kuwa furahisho la moyo wangu.
Acha.
Basi.
Nimefurahi sana. Yaani sikutegemea kabisa yani utanileta hapa beach yani.
Hicho tu ndio kilichokufurahisha.
Yaani siku zote leo umenifurahisha.
Ah, sasa mimi nakuahidi kila weekend lazima tuwe tunafika maeneo kama haya.
Aha. Mhm. Mm.
Bana mama.
Tawachana nani?
Usifikirie hivyo mama.
Acha katika mazingira magumu.
Kwenu umekuja hapa mjini ni siku ngapi zimepita mpaka leo?
Nina wiki mbili. Na kipindi chote hicho nimekuwa nikila majalalani na nikipata hifadhi yangu ya kuendesha maisha katika majalala.
Okay. Mimi najitolea kukusaidia kwa sababu mimi ni binadamu, wewe ni binadamu na haya ni maisha tu. Kakaangu mimi ana car wash, kwa hiyo nitakupeleka kwenye car wash ya kakaangu, unafanya kazi pale.
Asante sana dada.
Unaitwa na? Naitwa Jack. Jack. Wow. Oh, vizuri, nafurahi kukufahamu. Mimi naitwa Shasta.
Nafurahi kufahamika.
Umekula chakula cha mchana?
Kama nilipoongea hapo awali dada, kwamba huwa napata hifadhi kupitia majalala. Ghala la manispaa bado hajamwaga chakula majalala, nipo sijala.
Okay, usiongee hivyo. Naomba nikuchukue basi tukale chakula kisha nikupeleke nyumbani kwetu.
Asante sana dada, nashukuru.
Umesikiza kijana?
Ndio.
Naomba nioshee hili gari. Vumbi zote hizi zitoke, umesikia?
Ah, usijali.
Naomba hii kazi tuifanye kwa pamoja, kwa sababu hapa tuna sheria kwamba gari ikifika tunaosha wote.
Ningependa oshe huyu nani, huyu kaka. Umesikia?
Dada, naomba tuifanye hii kazi kwa sababu toka asubuhi hatujafanya kazi.
Usijali dada,
Kama ni hela nitakupa, lakini naomba aoshe huyu.
Nakuomba dada, tufanye hii kazi kwa pamoja.
Aya, osha.
nashukuru dada, asante.
Nashukuru dada.
Kijana, kuosha gari shilingi 3,000.
Naam dada. Ni shilingi 3,000 tu dada. Ndio.
Mbona hela ndogo sana hii? Kazi yenyewe ni ngumu.
Ndio bei yetu hapa tunayofanya kuosha gari moja.
Mbona kazi ngumu? Haya. Kwani unaitwa nani?
Naitwa Jackie.
Jack.
Ndio.
Una jina zuri. Unaishi wapi?
Mimi niko tu mjini hapa panaendelea kwa nikienzi kazi.
Naomba unieleze vizuri. Unaishi wapi? Mbona unakuwa na wasiwasi, wewe si nieleze?
Yaani sina makazi maalum dada, ninavyomaanisha.
Una makazi maalum?
Ndio.
Mimi nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie, twende wote nyumbani tukaishi wote. Kijana mzuri. Haya, shika hela.
Yote.
Yote ni yako.
Nashukuru sana dadangu, asante.
Hiyo itakusaidia. Jack,
Naam dada.
kijana mzuri. Haufai uoshe gari. Ila ningependa tungeenda kuishi wote pamoja.
Ukimaanisha?
Tukaishi wote.
Bado sikuelewa vizuri dada.
Ina maana wewe bado hujanielewa.
Bado uko njia panda dada. Vyema unifafanulia labda.
Nataka nikusaidie. Naomba tukaishi wote.
Nitafurahi sana dada endapo umeamua kunisaidia kwa sababu maisha hapa mjini nimechoka nayo.
Nitakusaidia sio ete. Basi ingia ndani ya gari tuondoke.
Nitafurahi sana. Asante dada. Basi ngoja nikachukue nguo zangu niwage na wenzangu ili tuende pamoja.
Vipi?
Safi, hali vipi?
Sawa.
Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Karibu ukae.
Mme wangu.
Asante.
Nafahamiana na huyu kijana?
Ni mdogo wangu, tunatoka kijiji hiki kimoja.
Basi itakuwa ni vizuri.
Ndio.
Jackie, ungependa kinywaji gani?
Naam. Kinywaji chochote tu kile nacho.
Sawa. Jisikie upo nyumbani.
Asante.
Ah.
Ndio Bwana Jack.
Naam kaka.
Habari za nyumbani?
Nzuri kiasi kaka.
Mbona nakuona uko katika hali ya wasiwasi? Vipi, kulikoni?
Ni kweli. Kwa sababu tangu nimetokea kifo cha wazazi wangu, niliamua kuja mjini kujishughulisha na shughuli ya utafutaji wa kazi ili kujiendesha kimaisha.
Bwana Jack, hayo ya nyumbani nayafahamu. Sawa eh? Naomba tuyaachie hapa. Na vipi, mmekutana vipi na shemeji yako?
Nimekutana naye katika harakati za uoshaji wa magari kwa sababu ndipo anapojishughulisha napo.
Yeah. Bwana Jack. Usiwe na hofu, okay?
Ndio.
Jisikie uko huru, jisikie hapa ni nyumbani na mimi nitakusaidia Jack.
Ndio. Asante sana, nashukuru kaka.
Usijali Jack.
Asante sana kaka.
Jisikie uko huru na hapa ndo nyumbani kwa sasa. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Jackie, karibu kinywaji.
Naam. Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Mume wangu, mimi nipo jikoni.
Aha. No? Haina shida.
Sawa.
Haya. Bwana Jack, karibu sana.
Nashukuru sana kaka.
Jisikie huru.
Nimefurahi sana.
Okay.
Panya pamoja, kuna sumu ya panya, sio dawa ya panya.
Eh. Eh.
Kuna sumu ya panya pamoja na sumu hii dawa ya viroboto.
Sumu ya panya bei gani?
Sumu ya panya dadangu 200 200.
200 eh?
Yeah.
Naomba pakiti moja.
Panya mbili.
Ah ah, wewe ukanipangia.
Unaweza ukatega nyumba nzima, yani panya wote wakawa wamekufa tu. Yani siku hiyo unaweza ukatega wote, yani sumu zote ukatega.
Naomba moja.
Mbili tu dadangu, fanya mbili.
Eti naomba mbili basi.
Eh, fanya mbili. Hamna neno dadangu. Hii hapa.
Mbona hii imetoboka bwana.
Chukua. Ngoja nikupe ingine. Sikonde wala nini. Chukua hii hapa.
Naomba change.
Chenji yako shilingi ngapi? 600.
Eh, na
Ngoja nikupe 600. Hamna no.
vipi mnao? Mechi yaelekea vizuri sana eh?
Yaani amekosa goli kidogo tu hapo ingekuwa goli.
Karibu.
Heshima.
Ina maana wewe kugundua muda wote ule? Hataelewa. Njoo tulale. Mbona muoga? Ataona.
Kaka umesamehe kaka, sio mimi kaka. Sio mimi kaka.
Kaka, yes, nafikiri maisha fresh na nini kama hivi.
Nzuri sana. Kwanza kiwanja kizuri wapi kujumlisha babake.
Eh?
Unajua mambo yetu.
Kwa Papa Mutalika mzee wa Mbeya yule mzee wa Tunduma kuna baa moja kafungua hapa mbele hapa.
Iko tamu sana.
Eh, kisha si unamjua?
Vipi? Mbona wasiwasi? Najua unachokifikiria. Nyinyi binadamu ni wabaya sana, yaani mna roho mbaya.
Kama umafia namjua, kama ushenzi namjua, kwa hiyo mambo yote mwenye.
Umeweza kumfanya kakaangu akawa na moyo, akaweza kunisomesha na mpaka nimefikia hatua hii.
Huyu ni chizi au?
Sikiliza binti, kwa kifupi mimi sikujui.
Unalo binti, limekuganda ile imekula kwako. Fukuza huyo, toa.
No, sitaki.
Haiwezekani.
Kaa chini.
Naomba unisikilize.
Sitaki, nimekwambia kaa chini. Kaa chini.
Rudia, naombeni mnisamehe.
Tulia, nani akusamea na kujua mtu hapa.